Somo la pili la asubuhi ya leo ambalo Kristo ametukubalia tuweze kulijua. Somo hili linaitwa kuharibu roho ya woga. Wale ambao ni wageni katika ibada zetu, tunakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni maombi, ndio ibada ya kwanza, sehemu ya kwanza, somo la kwanza. Somo la pili ni kujifunza Biblia kwenye mambo mbalimbali. Nao pia inakuwa na maombi kwa sababu huduma hii ni ya maombi. Inaitwa mlima wa maombi. Ndicho tunachokifanya hapa. Nyumba yangu inaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Sio stories, ni sehemu ya watu kufunguliwa, ni sehemu ya watu kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba kabla sijaenda kwenye neno tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Bwana wamekusubiri na sasa wanaenda kupokea neno la uzima katika maisha yao. Mungu wa mbinguni, naomba naposimama hapo kanitumie kama chombo tu. Na Baba, kila mmoja ambaye amekuja Bwana akapokee kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya maisha yake. Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa huduma, nena katikati yetu, katufundishe, tufunulie siri zilizojifichwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba niongee habari za kuharibu roho ya woga. Woga ni kitu gani? Ni hali ya kutoweza kufanya jambo fulani. Ni hali ya kujizuia, kwa sababu sio kwamba unajizuia kwa sababu una hekima, ila kujizuia kwa sababu unaogopa. Kuogopa maana yake kwamba kuingiwa na hofu. Kwa nini unaingiwa na hofu? Kwa sababu unaogopa kuaibika. Kuna watu katika maisha yao ukimwambia kuna mtihani wiki ijayo au kanisani wiki ijayo tutakuja kuuliza mtihani, aji kanisani. Hofu. Kuna watu wamejaa na hofu za aina mbalimbali. Usiku kuna ndugu yangu mmoja akilala, akisikia tu hata paka anapita kwenye bati, lazima astuke. Atatoka nje kuchungulia dirishani. Ana hofu na wezi na majambazi. Mwingine mvua ikianza kunyesha mwili wake unaanza kupata vipele. Ana hofu na ugonjwa. Maisha yamejaa hofu nyingi. Mtu mwingine ambaye ameumizwa, nilikutana na binti moja akasema, mimi wanaume wote ni mbwa. Nikamwambia na baba yako ni mbwa. Mimi nasema wanaume. Kwa nini ameingiwa na hofu kuhusu wanaume? Kwa sababu wamemdanganya, wameumiza moyo wake. Hofu inaweza kufanya ukawa muoga kuliko unavyoweza kuzani. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo unaogopa kitu ambacho hakipo. Kuna mtu ambaye akitembea kutoka hapa mpaka kwenda mjini anaogopa njiani atakutana na simba. Akati hata siku moja Dodoma hakuna simba mitaa huko. Kila akiangalia nyuma anaona hofu. Wanasema kuna mwingine akiona mpaka kisiki anajua kama ni mtu amejificha anataka kumvamia. Kuna mdogo wangu mmoja ambaye tulikuwa tukisafiri naye, akiona gari yote inakuja nyuma kwa kasi, anajua anamtafuta yeye. Kama anakutafuta kwani una hela, hata hela yenyewe huna. Sasa unachokopa, anapaki pembeni kuangalia nani anamfuatilia. Kwa hata nyumbani kwake akiwa anaingia, anapaki kwanza sehemu, anasubiri aone kama kuna gari yote inakuja. Alafu ndo anakwenda kuingia. Na anaweza kupaki gari sehemu akaenda kwanza kwa nyumbani kwake, hata akarudi baadaye kuchukua gari. Anaogopa watu wanafuatilia maisha yake. Kuna watu usiku ukifika hawezi kulala. Kuna mwingine lazima anywe pombe kidogo. Hivi hivi usingizi unagoma kwa sababu ana hofu, mashaka mengi. Lakini kuna mwingine anaogopa kesho itakuwaje. Na ndio maana kuna watu wamejiua. Akiangalia madeni yaliyomzunguka. Aliingia kwenye madeni ndio. Lakini leo akiangalia yale madeni jinsi atakavyoweza kuyalipa, anaingiwa na hofu kwamba kesho anatamani isifike. Kwa sababu wale wadeni watakuja mlangoni, wanataka kuchukua vitu vyake. Hofu. Hofu ni kitendo kinachompata mwanadamu anapokuwa anaogopa kuaibika. Matarajio uliyokuwa nayo yanatoweka. Matumaini ya kusema kwamba mimi naenda kufanya kitu fulani yanapotea. Kuna watu walienda kulima mashamba na mvua imechelewa kunyesha. Hofu inamwingia, mazao yote kuweza kuharibika. Asubuhi ya leo naomba nikwambie kitu kinachoitwa uoga, kinachoitwa hofu haikuumbwa na Mungu. Imetoka kwa shetani.
Natamani ndani ya huduma hii tuliopo hapa wote tupate roho inaitwa ujasiri kama simba. Simba anaponguruma, wanyama wanaweza kuwa wanakuja. Anaweza kuwa umemwona hata tembo ambaye ni mkubwa kuliko wewe, anaweza kufanya chochote, lakini simba ana ujasiri anapotembea. Na ujasiri sio maana yake ujinga. Ndio maana pamoja kwamba simba sio muoga, lakini simba akiona nyati anataka kumuuma anakimbia. Anajipanga upya. Lakini anajua atamtwanga. Na ndio maana simba akiwa peke yake hawezi kupambana na nyati mara nyingi. Atachukua steps kwanza. Kwa ujasiri sio maana yake ilikuwa kuwa kujifanya mjinga, unaenda kwenye moto, unapita kwenye moto unasema mimi ndio jasiri. Huo ni ujinga. Ujasiri ni kuwa na hekima na ufahamu wa kufanya kitu sahihi wakati hofu inapokuja. Kwa sio kwamba kwenda kichwa kichwa. Ndio maana simba pamoja na ujanja wake wote, kuna vitu anakwepa. Kuna vitu anakwenda, ananguruma, watu wanakimbia. Biblia katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7 inatuambia, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, kwa maana Mungu akutupa roho ya woga. Mkristo anapaswa kuwa mtu ambaye haogopi kitu, bali roho ya nguvu. Wewe ndani yako una roho inaitwa woga. Ukiona kuna woga, sio Mungu, ni shetani. Anasema ya upendo na moyo wa kiasi. Vitu vitatu ndio Mkristo anatakiwa kuwa nayo. Nguvu. Umeamka asubuhi, madeni yamepanda. Inawezekana ulikosea. Ngoja nikwambie, kukosea sio kosa. Kuendelea kutenda kosa ndio kosa. Inawezekana ulikuwa unajifunza ukakopa mikopo mingi, na leo madeni yamefika mpaka kwenye koo, wanasema mpaka amefika hapa, na hujui unafanyaje. Naomba katika jina la Yesu usiwe na hofu, hutakufa. Geuka, mwangalie Mungu. Mtu mmoja anaitwa Hezekia akaenda kuambiwa na nabii Isaya. Isaya akaenda kumwambia Hezekia, sikiliza, utakufa. Hezekia akumwangalia Isaya, akageuka nyuma akamwangalia Mungu, akasema, Baba kumbuka, Baba kumbuka, nisaidie. Leo asubuhi usiangalie kile kinachokuletea hofu. Geuka, mwangalie Mungu ambaye ni mkubwa, anaweza kufuta madeni yako yote akawamaliza mpaka watesi wako. Usiogope. Kuna kina dada, na juzi nimekutana na kaka, umri unakwenda, anaogopa ataoa au ataolewa, na amekata tamaa. Ondoa kuogopa. Ukishaanza kuona chochote unaogopa, sio cha Mungu, ni cha shetani. Watu wa Mungu anasema tumepewa roho tatu tu: roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya kiasi au moyo wa kiasi. Kwa ukiona mtu ambaye ana hofu, hajakamilishwa katika Mungu. Ukiona usiku unafika unashindwa kupata usingizi, ujue kwamba kuna pepo linakamata maisha yako na linakuzuia usifurahie furaha ya Bwana. Biblia inasema kwamba nilipolala kitandani mara nilipata usingizi, kwa maana wewe uko pamoja nami. Nilikutolea mfano asubuhi, nikwambia mtoto mdogo ukimshika, ukimrusha mara ya kwanza anaogopa. Ukimshika tena ukamrusha mara ya pili anaogopa. Ukimshika ukimrusha mara ya tatu kanaanza kucheka. Hata kanakuangalia machoni, kwa sababu kanajua kwamba akawezi kufanya nini? Kuanguka. Utamdaka. Kwa anakuwa na imani na wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nataka niende kwenye hatua nyingine. Mungu ni mwaminifu. Alichokiahidi katika neno lake juu ya maisha yako atakifanya. Ukiona umepatwa na matatizo makubwa, hofu ya ugonjwa, ugonjwa umeingia katika nyumba yako, naomba nikwambie, Mkristo hapaswi kuwa na ugonjwa. Ugonjwa ni dhambi, kwa sababu ahadi ya Mungu anasema, mimi ni Bwana nikuponyaye, nitakuondolea maradhi ya Wamisri katikati yako. Kwa kama unapata ugonjwa, ni roho ya shetani na ni ya hofu. Baba yangu alikufa na ugonjwa wa kisukari. Babu yangu alikufa na ugonjwa wa kisukari. Na mimi najisikia kama nimepata kisukari, nasikia kuchoka kwenda uani kila saa. Kwa hiyo ina maana kisukari kimeingia. Ndugu yangu, wewe ni hofu, ni pepo.
Yesu anasema alimaliza yote wapi? Hakuna ambacho mwana wa Mungu alibakiza. Kama kuna imani na uwezo katika Ukristo ni kuwa na nguvu ya kuponywa magonjwa. Magonjwa sio sehemu ya Ukristo. Magonjwa yanatoka kwa shetani. Ahadi za Mungu ni kwamba atakuondolea magonjwa yote ya Wamisri. Kwa unapokuwa na hofu ya magonjwa, jua kwamba ni pepo limetoka kuzimu linataka kuchukua nafasi katika maisha yako. Na ukijua hivyo, ujue kwamba hofu ni utumwa. Mtu ambaye ana hofu ni mtumwa. Inawezekana umeamka asubuhi ya leo, kuna madeni, watu wanakufuata kutaka hela zako. Rudi kwenye neno la Mungu. Yesu Kristo alilipa deni zangu zote. Yeye alimaliza msalabani. Baba, ninaomba msaada kutoka kwenye madeni haya. Nipe uwezo wa kufanya kazi, nipate pesa za kulipa madeni haya. Madeni katika ulimwengu wa roho futika katika jina la Yesu. Alafu unasimama kwa ujasiri. Wakija wakutie jela, no problem, unaenda na Mungu. Wakija wakunyanyase, no problem, Mungu atakupa neema tena. Usiwe na mashaka kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Ahadi za Mungu ni timilifu. Ondoa hofu. Toka umeanza kuwa na mashaka mpaka leo hamna kilichotokea kwenye maisha yako. Kuna watu wengi ambao wamepata hofu mpaka wamekuwa ni maskini. Anaogopa kujaribu mambo mapya, ataibika. Kama kuna jambo la kudhubutu, dhubutu. Nilikuwa naongea na kijana wangu juzi, nikamwambia sasa hivi kuna mafundi wengi tunafanya kazi za ufundi pamoja. Jifunze nao ufundi. Na wewe graduate ufike level ya kuwa fundi mzuri. Ah, mimi siwezi. Akishaniambia mtu kitu kama hicho, najua tena na hofu. Na mtu yote ambaye ana hofu, hata umfanyeje hawezi kubadilika. Ondoa hofu. Abednego, Shadrach na Meshach wakatiwa kwenye moto. Moto unawaka. Wakaambia mfalme, sikiliza, hata ikibidi kufa wacha tufe, lakini huyu Mungu tunayemwangalia juu ni mwaminifu. Unajua maana kuwa mwaminifu? Ngoja nikwambie, mimi nikienda hapa kwa huyu jamaa, kwa nani? Kwa Dickson. Nikamwambia Dickson, nitakupa shilingi milioni 500. Nitampa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nitampa shilingi ngapi? Ataniangalia, Pastor, milioni ngapi? Ungeniambia shilingi 100,000 ningesema labda, si ndio? Milioni ngapi? Sijui kama unanielewa. Ina maana kwamba mimi naweza kuwa na imani na ananiamini, si ndio? Lakini hawezi, mimi sio mwaminifu kwa sababu naweza kusema milioni 500 kesho naweza kupiga kisiasa. Si unajua wanadamu wengi sio waaminifu. Unaweza kujenga imani kwa mjomba wako, kesho naenda kwa mjomba, mjomba na hali ngumu, nisaidie hata mtaji. Anakwambia subiri kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Unaenda kesho kutwa kugonga, anakwambia mwanangu, kusema ukweli mimi mwenyewe hali yangu ni mbaya. Amekuvunja moyo, amevunja imani yako. Huyu amekosa uaminifu. Lakini tunaposema Mungu ni mwaminifu, maana kwamba alichokiahidi katika neno lake kwamba atakuponya, Mungu ana uwezo wa kuponya. Akiahidi atakupa pesa, Mungu ana uwezo sio tu wa kutoa pesa, ana uwezo hata wa kuumba pesa mpya. Kwa ukishajua kwamba Mungu ni mwaminifu, haijalishi hali gani unapitia. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Yusufu. Walimtoa nyumbani kwa baba yake, wakamtia kwenye shimo, hakuogopa. Wakamchukua wakamuuza kwa Midian, akawa houseboy kule Misri, hakuogopa kwa sababu anamwamini nani? Ndio maana Yusufu hakutenda dhambi, alikataa akasema, siwezi kufanya uzinzi mimi. Mungu nayemwamini namjua atanitoa hapa kunifanya mtu mkubwa. Yusufu asiyesoma, Yusufu asiyekuwa na elimu, akawa nafasi ya pili katika ufalme wa Misri. Kwa sababu gani? Alimwamini Mungu ambaye ni mwaminifu. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuumba kitu ambacho hakijawepo kikaweza kufanya nini? Kuwepo. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3, anasemaje? Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Labda tusome ili tuweze kuelewana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Sikiza kwa makini. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari wa 3, Mungu akasema. Leo asubuhi Sijajua giza gani limekamata maisha yako. Wengine wanagiza kuogopa kuolewa, hawajui wataolewa lini au wataoa lini. Wengine wanagiza pesa zimegoma, mwezi wa kwanza wanakuja hawana ada za watoto, na ukiangalia kwenye walichokisema wamepeleka chote hospitali kuugua, na hawajui itakuwaje mwezi wa kwanza. Sijui giza gani. Kwa Mungu akaona giza, maji yamejaa juu, vitu vimekuwa vigumu, madeni yamekuja mpaka wadeni wanataka kuuzia kila kitu. Leo asubuhi naomba nikupe habari njema. Tamka, usitamke giza. Mungu akusema giza, Mungu akusema maji, Mungu akasema na iwe nuru. Sema deni langu futika katika jina la Yesu. Sema fedha kuja katika jina la Yesu. Usiongee mambo ambayo sio yenyewe, ongea ahadi za Mungu. Ukiongea sio yenyewe, shetani naye anaaminika. Lakini shetani sio mwaminifu, ni tapeli. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo lako gumu, unapoona hali yako ni ngumu ya kuhusu pesa, huna pesa ya kitu fulani, usianze kusema Mungu naomba pesa, tazama pesa wala sina. Mwambie Baba, umesema kwamba utanipa kila ninachokihitaji sawa sawa na utajiri wako katika Kristo Yesu. Baba, umesema kwamba sitakufa na njaa, kwa maana umesema Mungu wangu kwamba umeona mwenye haki, umeona mwenyewe mwenye haki Bwana. Nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona ameachwa. Mungu huwezi kuniacha, na watoto wangu hawezi kuomba mkate barabarani. Hii hali yoyote ninaamuru kitu ambacho ni giza kikawe nini? Kataa kuteswa na chochote. Wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwafanya watoto wa Mungu. Na wewe kwa sababu ni mtoto wa Mungu, ngoja nikwambie, zamani kwenye Biblia walikuwa wanamuita Bwana. Wanasema Bwana, Bwana uko wapi? Leo tunasema Baba. Haleluya. Baba maana yake ni baba, anaweza kutoa vitu tunavyovitaka. Tumuiti Bwana tena, tunamuita Baba. Huyu ni baba yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni familia ya Mungu. Unapokuwa ndani ya familia, wewe sio mtumwa tena. Unaweza kumwomba baba yako chochote akakupa sawa na ahadi zake. Kwa kataa kunyanyasika na shetani. Kataa kunyanyasika na shida, kwamba umetoka kanisani leo mchana, nimeupata neno zuri, sasa naenda kula nini? Usiogope, Mungu ataleta chakula. Usitamke ile hali unasema da, sasa maisha yatakuwaje? Usiseme hivyo. Sema Mungu wangu atanipa kila ninachokihitaji sawa sawa na nini? Na najua wiki hii Mungu atanipa mlango wa kupata pesa kwa ajili ya mimi kuweza kuishi. Naomba nikwambie, tunaishi katika ulimwengu ambao ni mgumu, usiowezekana, lakini wale ambao ni washindi ni watu ambao wanakuwa na imani ya kumwamini Mungu kinamna nyingine. Na imani ni kitu ambacho ukioni. Imani ni kwamba, ngoja nikwambie, mfano nafanya hela benki, si ndio? Na shilingi labda milioni 1 benki. Hata nikasema leo nitakula mchana. Kwa sababu najua na hela benki. Sio imani. Sijui kama unanielewa. Imani, sina hela benki, sina hela kwenye akaunti, sijui nini kitakachokuwa, ninasema Mungu atanipa hela. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana imani, hivi sio imani, vingine anakuwa unacho kama unacho tayari, sio imani. Kwa jambo ambalo unaliona ni gumu kwenye maisha yako, naomba nikwambie usiwe na hofu. Mungu anaweza kubadilisha ukiwa na imani. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Sasa Mungu ambaye ni mwaminifu anataka na wewe usimame kwa imani. Tusimame. Naomba wimbo mmoja wa kuabudu. Keria bosenderiba. Mikorobo jemeka riandarabosa. Asubuhi ya leo Mungu amekusudia kutenda vyema kwa ajili yako. Ondoa hofu. Watoto wa Mungu, ngoja nikwambie story moja. Nilipokuwa kijana naanza maisha mwaka 1994 96, sijui wengine walikuwa wamezaliwa walikuwa wakubwa kiasi gani. Dar es Salaam. Nilikuwa sina kazi na maisha yalikuwa magumu kidogo, na nilikuwa na imani kwamba haya yote yatapita, ni kwa muda. Kuna siku unafika unaamka asubuhi hujui utakula nini mpaka kesho yake. Na unaamka asubuhi unamshukuru Mungu, unasema leo nitakula katika jina la Yesu. Na Mungu alivyokuwa ajabu, anakufungulia mlango, unapata kikazi fulani, unashangaa umepata chakula. Nikaanza kumwamini Mungu katika mambo madogo. Nikaanza kupale katika nyumba nayokaa, ile sehemu ambayo nilikuwa nimepanga, sina hata kodi, nitajua nitapata wapi mara ya mwisho, kwa sababu babangu alikuwa ameshafariki, sijui hata maisha yatakuwaje. Sikujua. Lakini nikiangalia mbele naona picha kubwa. Mungu ninayemwamini kutokana na ahadi zake amesema hataniacha, atanikumbuka. Najiona naendesha gari huku natembea kwa miguu, na hata viatu vimekaa upande vimechanika. Suruali niliyokuwa navaa ilikuwa moja, angalau kwa wiki kila siku naivaa hiyo hiyo, naifua vizuri, lakini ilikuwa smart.
Na katai kangu. Naondoka nikipita barabarani watu wanasema kwamba labda nina pesa nyingi, lakini kwa hata senti 5 sina. Natoka mjini, kama watu wanajua Dar es Salaam kule Mbagala mpaka Posta, unatembea kwa miguu kitamani uokote hata shilingi 100, lakini uokote. Lakini nilikuwa na imani kwamba haya yatapita, sitakufa. Nilikuwa na imani kwamba baada ya muda sio mrefu Mungu ataonekana kwenye maisha yangu. Sikuwa na hofu, sikukubali hofu nikamate, niligoma kukataa hofu. Baadaye nikaanza kufundisha tuition majirani. Hapo nimemaliza darasa kidato cha 6 tu. Baadaye majirani wakawa wengi, tukaanzisha shule. Baadaye nikaanza kulipa kodi kidogo kidogo, nikahamia nyumba nyingine ambayo ilikuwa nzuri. Nyumba nilikuwa nakaa ilikuwa karibu na jalala, ilikuwa chafu, ilikuwa na wadudu wanaingia ndani, wananiuma mpaka miguu. Lakini nilikuwa sijawahi kulalamika. Nilikuwa sijawahi kulalamika hata siku moja. Nikasema najua haya yatapita, Mungu wangu atanipa maisha mema. Sikuwa na hofu. Ukijenga hofu unakwama. Mungu hataki mtu mwenye hofu na mlalamishi. Umepewa miguu miwili, umepewa macho mawili, umepewa masikio mawili, unalalamika nini? Mshukuru Mungu jinsi ulivyo. Jua kwamba kutakuwa na kesho yako iliyo bora. Mungu hawezi kushindwa kukupa chakula, Mungu hawezi kushindwa baraka, anataka kuwa naye. Tukapata viela, hela zikawa pesa. Muda sio mrefu nikapata na kaajira sehemu. Muda sio mrefu nikaanza kubadilisha maisha. Muda sio mrefu nikapata mpaka kajumba kangu. Muda sio mrefu nikaanza kuendesha gari na mimi ambayo natembea na miguu minne sio miwili tena. Yuko Mungu. Usiogope. Hayo unaopitia sasa hivi ni ya muda tu, sio ya kudumu. Mwamini Mungu kwa ajili ya maisha makubwa mazuri mbele ya safari yako. Kuna mambo mazuri ukivumilia na kutulia. Lakini nilikuwa sikosi kanisani. Nilikuwa sikosi kusoma neno. Nikipata hela yote natoa fungu la 10. Nikimwamini Mungu nikitoa fungu la 10 namwambia Baba, kutokana na mbegu nayoipanda hii naomba ukabariki maisha yangu. Na Mungu akawa mwaminifu, kila nilipotoa Mungu alinibariki. Siku moja nikatoka na hela nikaweka katika kanisa moja, shilingi 10,000 nakumbuka tu, mwaka 2000. Kesho yake nikaitwa kwenye ajira zaidi ya 3-4. Na ikawa ndio mwanzo wa maisha yangu kubadilika kuwa mengine. Mpendwa, kutembea na Mungu ni safari. Mtu anayekwambia kuhusu albakadi na kufanya vimuujiza miujiza mazingaombo anakudanganya. Tembea na Mungu bila kuwa na hofu, amini Mungu atakutoa pale ulipo kwenda kwenye utukufu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya roho ya hofu katika maisha yangu, ewe hofu, sikia sauti ya Bwana. Sikutaki, sikutaki. Ninamwamini Mungu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Mimi leo unavyoniona, ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba nina heri mbele. Maisha yangu yatakuwa na utajiri, maisha yangu yatakuwa na baraka, watoto wangu wataombaomba, sitakuja kuomba msaada kwa mtu yoyote. Maisha yangu ninayaweka mikononi mwa Mungu. Sina hofu. Ewe hofu, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitatembea nisipokuwa na woga katika jina la Yesu. Madeni yoyote ambayo yananizonga, deni sikiliza, sikuogopi, sikuogopi, unishindi na nitakulipa katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, sikiliza, sikuogopi na nakuamuru toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe umaskini, sikiliza kwa makini, baba yangu sio maskini, ana pesa, ana dhahabu, ana chochote anachotaka. Ninakuamuru sasa, mimi sio sehemu yako, toka, naenda kwenye utajiri wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitalala salama, nitalala salama, nitaamka salama, sitakuwa na hofu katika jina la Yesu. Ee Mungu wangu, ninaomba upande ndani yangu mbegu ya roho ya imani, mbegu ya roho ya nguvu, mbegu ya roho ya upendo na ujasiri katika jina la Yesu. Amen. Naomba ongea na Mungu wako kuhusu chochote kinachokusumbua. Kama una jambo lolote la kutia hofu, ongea na Mungu wako, mwambie Baba, ninaomba kuanzia leo nitoke pale. Kerindo robose. Ekia robo shama karinda rabosa. Mekia robo sebeke. Reke baka yero sokobo. Rakobarede rema. Oke boriando robo semekereba. Eko robo shemekereba. Rekabariando robo semekerema shiondo robosa. Ekereba sionto robosa ma.